Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na maandiko inasema mbingu ilikuwa ukiwa. Kila kitu kilichoumbwa mwanzoni, mbingu na nchi zilikuwa ukiwa. Kitu kinaitwa ukiwa ni kwamba hapo mahali hapakuwa na chochote. Yaani aliumba hiyo mbingu na akaumba hiyo nchi, na zote zilikuwa tupu, hazikuwa na kitu. Amen. Lilikuwa ni dude tu, dongoloo la hivi hivi ambalo halieleweki, halina shape, halina yani design. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alipoumba hii mbingu na nchi ikiwa utupu, akaanza kuweka vitu one by one. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu ndiye alikuweko tangu mwanzoni, kabla ya mbingu, kabla ya nchi alikuweko, lakini alikuwa anaishi ndani ya vitu ambavyo havina chochote. Yeye peke yake ndiye alikuweko. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapo pakiwa hakuna kitu, Mungu akaanza kushape, kufanya shaping ya hiyo mbingu na hiyo dunia, ili iwe na vitu vya kuonekana, iwe na shape, iwe na maumbo. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu inasema kwamba wakati huo ni giza tu lilikuwa limefunika mahali pale. Mbingu na dunia ilikuwa imefunikwa na giza. Hakukuwa na mwangaza, maana vimwangaza vilikuwa haviko. Giza peke yake, maanake hilo si la kuumbwa, lilikuweko tangu mwanzo. Sema haleluya. Haleluya. Na kwa sababu giza lilikuweko, ndilo lilikuwa limefunika kila mahali. Lilikuwa limefunika mbingu, lilikuwa limefunika nchi. Na pale kulikuwa na ile mbingu, ile anga ilikuwa ni ya maji matupu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alipoumba mbingu na nchi, na Roho wa Mungu akakalia juu ya maji. Glory be to God. Maana hapo ndipo mahali angeweza kukaa. Amen. Na Mungu akiangalia akaona hii ni shapeless, akaanza kuweka one by one. Bwana Yesu asifiwe. Akiangalia akakuta dunia na mbingu imejaa giza, akasema na iwe nuru. Haleluya. Mungu akaanza kwa siku ya kwanza, akaanza kuweka dunia na mbingu kuwa na shape, kuwa na maumbo. Haleluya. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Na nuru ikafunika dunia, kukawa na nuru. Sasa zile nuru na giza zikawa mahali pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nuru na giza zilitembea pamoja, hazikuwa zimetenganishwa. Mungu akiangalia akaona kuna mchanganyiko wa nuru na giza, akasema ninatenganisha nuru na giza. Akatenga nuru, akatenga na giza, na akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Siko huko. Glory be to God.
Amen.
Wakati tunapoongelea ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa Mungu aliumba mbingu na nchi, sasa Mungu huyu huyu ndiye aliyetuumba sisi. Wakati alituumba tulikuwa shapeless. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulikuwa shapeless. Nenda ukaangalie watu ambao wanaendanga maskani, hao mama wanaweza kuambia wakati mimba ni ya 1 month to 3 months, huwa ni kitu ambacho hata hakina kichwa. Haleluya. Ni lidude tu liko kama oval, liko hapo limeumbwa, lakini halina kichwa, halina macho, halina miguu, halina mikono, ni dude tu. Na hivyo ndivyo dunia ilivyokuwa, dude tu. Siwaambie mtu ilikuwa ni dude tu. Jina la Bwana litukuzwe. Na hapo Mungu akianza kuumba, akaweka kichwa, akaweka mikono, akaweka, ndio ikaitwa mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kilikuwa ni liumbo ambalo halina shepu likawa shepu. Mungu akasema na iwe nuru. Nuru ikawa. Na Mungu akaangalia akaona nuru ni nzuri. Jina la Bwana litukuzwe. Naongelea kuhusu nuru hii. Leo hii when we speak about nuru ama light, the light is only Jesus. Glory to God. Hallelujah. Huyo nuru ni huyo Yesu mwenyewe.
Amina.
Na Yesu alipokuja duniani alileta nuru kwetu.
Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yesu akiwa nuru kwetu. Maandiko yanasema hivi, hapo mwanzo huyo neno alikuwa ndiye nuru, na mahali alipokuwa giza asingeweza kukaa. Mstari wa mwisho hapo, sijui mstari wa 3, unasema kwamba wala giza halikuiweza huyo nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na giza na nuru, Mungu akaangalia akaona haziwezi kukaa pamoja, lazima azitenganishe. Alianza kutenganisha nuru na giza tangu mwanzo wa kuumbwa kwa mbingu na nchi. Glory to God. Maana aliangalia vitu mbili haziwezi kwenda pamoja. Akasema nuru na iwe mchana na giza awe usiku. So wale watu wanapenda kutembea usiku, wanatembea gizani. Haleluya. Na gizani kuna mambo mengi yanaendelea. Glory to God.
Amen.
Giza halina heshima. Giza halina mazuri. Giza linatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii mchana si hakuna mtu yoyote anaweza toka akafanya haja zake pale. Ni kweli eh? Mchana saa hii kukiwa kweupe hivi hakuna mtu anaweza fanya haja zake pale. Ni kweli eh? Lakini usiku unaweza toka ukafanya haja zako wapi? Maana ni giza, hauonekani. Aliye gizani haonekani, aliye nuruni anaonekana. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Bwana akaangalia dunia haiwezi kukaa bila nuru, akasema na iwe nuru. Nuru ilikuja ili iangaze. Nuru ilikuja ili iweke mwangaza. Nuru ilikuja ili Mungu akituangalia apate kutuona. Inaonekana Mungu asingeona vitu vingine kabla hajaweka nuru. Si ni kweli eh? Maana nuru ndio ilikuwa ya kwanza kufanya. Kozi dunia yote ilikuwa imefunikwa na giza. Na anataka kuweka vitu vingine. Angeviweka vipi? Angeviona vipi vikiwa gizani? Akatangulia kuweka nuru. Jina la Bwana litukuzwe. Na akiwa ameweka nuru hivi, Biblia katika hiyo John 1 inasema ya kwamba huyo nuru, huyo mwanzo ndiye aliyefanyika nuru. Haleluya.
Amina.
John chapter 1 verse 1 to 4.
Yohana Mtakatifu mlango ni wa kwanza mstari ni wa kwanza hadi wa nne. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndani ndimo mlimokuwa, ndani ya hiyo neno, ndani ya huyo mwanzo ndipo palipokuwa na nuru, ndipo palipokuweko na uzima, na uzima ulikuwa ni hiyo nuru. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Huyo nuru ndiye Yesu Kristo. Siku ya leo alikuja kwetu ili atuangazie, alikuja kwetu ili tufanyike kuonekana na Mungu wetu. Jina la Bwana litukuzwe. Maana mwanadamu alipoasi kwa mara ya kwanza, giza lilifunika mwanadamu akawa hawezi kuonekana tena. Nini ilifunika? Tunapoongelea kuhusu giza, we speak about sin. Glory be to God. Hiyo ni dhambi. Dhambi ndio giza siku ya leo. Giza ikiweko, Yesu hayuko, lakini Yesu akiweko, giza naye ya nini? Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiweko, dhambi hayuko, lakini dhambi akiweko na Yesu, maana Yesu hawezi kukaa pamoja na dhambi. Ndio hiyo naambiwa nuru haiwezi kukaa pamoja na giza. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akatenganisha nuru na giza, akaita nuru mchana. Kwa hivyo mchana una resemble maisha matakatifu katika Kristo Yesu. Mpe Yesu anaweka makofi nzuri. Haleluya. Nuru inaonyesha utakatifu wa Mungu ndani ya maisha yetu katika Kristo Yesu, na giza inaonyesha dhambi ndani yetu. Haleluya.
Amina.
Wakati tunapoongelea kuhusu giza, tunaongelea kuhusu dhambi. Dhambi ilikuweko tangu mwanzoni, na ndio hiyo ilikuja ikavamia yule mwanamke, maana ilikuwa. Haleluya. Na ilipomvamia dunia yote Uzima wa kweli. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ukipata Yesu umepata uzima. Wakati tunapoongelea uzima, sio uzima wa afya peke yake, lakini ni uzima wa maisha yako. Why? Ukiwa na uzima uko na amani. Halo? Ukiwa mzima uko na nini? Amani. Uko na furaha, uko na afya, uko na baraka. Yaani ukiwa na uzima unaweza pata chochote. Glory be to God.
Amen.
Sasa ndani ya huyu Yesu ndipo palipo na huo uzima. Tukimpata Yesu tumempata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ndani ya huo uzima ndimo palipo na nuru.
Amen.
Amen. Tukipata Yesu tumepata nuru. Yesu ni uzima tena ni nuru. Tukipata Yesu tumepata nuru na tumepata uzima. Glory be to God. Lakini leo, haleluya, tuliumbwa tukiwa shapeless.
Amen.
Glory be to God.
Amen.
Watu ambao hawahesabiki, watu ambao wanaonekana kama hawako. But wakati Yesu alikuja, leo tuna haki ya kusema ya kwamba Yesu ni Bwana ndani yetu. Glory be to God.
Amen.
Mungu akaangalia ni kitu gani kitamuokoa mwanadamu, akasema wacha nimtume Yesu.
Amina.
Huyu Yesu ndiye aliyekuja, ndiye neno, ndiye nuru aliyekuja kwetu ulimwenguni, ili akinipata mimi nipate nuru. John 3:19 inasema hivi, watu hawakupenda nuru. Bwana Yesu asifiwe. Umefika John 19. John 3:19.
Yes. Yohana 3 mstari ni wa 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nuru ilipokuja, wengi walikataa nuru. Hata leo watu wanaikataa nuru. Sio wakati huo, sio wakati wa Yohana. Habari hizi zinaongelewa na Yohana Mbatizaji kwamba nuru alipokuja, majority of people walikataa nuru, wakapenda giza. Kwa nini wapende giza? Kwa sababu matendo yao yataonekana nuruni. Wakiipenda nuru, matendo yao yataonekana, matendo yao maovu yataonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe hii hali ya watu kuchukia nuru haikuanza leo, ilianza kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo huyo roho amezidi na kukua, maana kitambo pengine watu wakubwa ndio walikuwa wanakataa, but today hata watoto wadogo wanakataa nini? Nuru. Ukiita mtu mwambie mambo na njia za sawa katika Kristo Yesu, hata kama ni mtoto mdogo anakukimbia. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Anaona kusumbuka. Ndio hapo Yohana anasema ya kwamba watu hawakuipenda nuru, walipenda giza. Na hata leo watu wanapenda giza kuliko nuru. Why? Kwa sababu ya yale mambo yao ambayo wanayatenda gizani yasionekane. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maana hapo Yohana anasema vizuri, matendo yao mabaya maovu yasionekane, wasikemewe. Leo kanisa halipendi kukemewa. Leo kanisa la leo halitaki kukemewa, linataka kuambiwa utabarikiwa, utainuliwa, utainuliwa. Bwana ananionyesha ukiwa na manyumba makubwa, hiyo ndio tunapenda leo, lakini hawataki kuambiwa ule ukweli. Ukiona mahali panaongelewa ukweli, hesabu watu ni wa kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ile nyembamba, hapana ndugu yangu, ingia kwenye njia ile nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mahali panaongelewa the truth, watu wengi tunapenda kudanganywa, hatupendi ukweli, na huwezi kuona watu wengi wakiingia. Wanataka pale ukifika hivi ushaambiwa ni nani anakuroga, nani anakuonea, nani anakuendea, nani anakufinyilia. Lakini ukiambiwa kwamba hapa ni lazima ukatae giza uingie nuruni, hapo siendi tena. Hapo panaongelewa mambo ya kuacha dhambi. Tumeongea tukasema ya kwamba giza ni dhambi, ilifunika dunia nzima. Amen. Mwanzo dhambi ilikuweko, ilikuwa imefunika, ambayo ni hilo giza. Mungu akaangalia akasema na iwe nuru, ili ile giza liweze kutengwa, nuru atawale. Jina la Bwana litukuzwe.
Haziendi pamoja. John anasema watu wamekataa nuru, wanapenda giza, ili matendo yao yasionekane yakakemewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pasipo kukemewa hatuwezi kumpendeza Mungu. Nisipohubiri kuhusu dhambi, nitakuwa ninakudanganya uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nitakuwa najidanganya niende jehanamu mimi mwenyewe personal. Lakini ukweli ni kwamba giza, nuru alipoingia giza liliondoka. Ni lazima Yesu Kristo akiingia ndani yako, matendo ya giza yafanye nini?
Naondoke.
Yaondoke, ili tukaweze kurithi ufalme wa Mungu. Nisomee hapo 20 ya hiyo 3.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mtu apendaye giza hawezi kuja kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hataki aonekane muonekano wake alio nao katika giza, asije akakemewa.
Yes.
Leo hii Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wachache sana. Imagine unapookoka, kabla hujaokoka una marafiki kama wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una marafiki wazee, wamama wazee, vijana wazee, yaani una marafiki wengi wengi sana. Lakini unapofanya shauri la kweli na sio shauri la mchezo mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile shauri la kweli la kusema mimi sasa from today naenda na nuru, wale marafiki wanakatika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa wanakuja kwako wanafanya mshenee kwako wengi, hata kwako ndio kwenye kikao cha kutandika mikeka na mishenee, lakini ulipokata shauri wamepungua. Wangapi marafiki zake wamepungua leo? Yaani wewe wale marafiki ulikuwa unaenda nao leo hawako. Hebu nionyeshe kwa ishara ya mkono. Nasema kama unielewe. Ni wangapi wewe yaani kati yetu hapo ulikuwa na marafiki zako wengi, lakini leo una marafiki wachache? Kwa ishara ya mkono. Watu walikuwa wanabisha kwako, hodi fulani huko, hodi, lakini zile hodi leo zimepungua. Wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Na kama kwako bado hodi kwako zinaendelea, na kama kwako bado vikao vinaendelea, na kama wale marafiki zako ulikuwa nao mwanzoni kabla hujaokoka bado uko nao, haujaokoka. Sijapatwa. Nasema hivi, kabla hujaokoka ulikuwa na marafiki, na kama leo umeokoka na bado wale marafiki uko nao, haujaokoka. Sasa unahukumu, si hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake lazima kuwe na mabadiliko. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu ambaye ameokoka lazima kuwe na nini? Na mabadiliko.
Mabadiliko.
Maana yale tulikuwa tunaongea kwa vikao sistahili kuviongea, so lazima nifanye nini? Niondoke. Amen.
Amen.
Na nikiondoka, kuna yule ambaye anasema huyu ni rafiki wangu wa dhati, aende na mimi, naye apate ile nuru. Amen.
Amina.
Lakini si niende na yeye tukatengeneze station mahali pengine. Hapana. Na kama taitengeneza station nyingine mahali pengine, iwe ni kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Lakini ukiona umeokoka na watu wanakufuata na story ambazo ziko against Mungu, wewe ndio uko na kasoro, wale hawana kasoro. Wewe ndio uko na kasoro kwa wokovu. Maana giza na nuru, Mungu alifanya nini?
Tenganisha.
Na Mungu akatenganisha giza na nuru, akaita giza usiku, akaita nuru mchana.
Mchana.
Kwa hivyo hizi vitu mbili hazikutani. Haleluya.
Amen.
Na kama sisi tumeokoka, ni lazima vitu hizi mbili zisishikane. Wokovu ndio nuru na dhambi ndio giza, na dhambi na wokovu haziendani.
Giza.
Glory be to God.
Amen.
Mungu, Biblia inasema katika Yohana 5:20 25 inasema hivi, usifungue. Inasema kwamba bado kitambo kidogo yeye alienda atarudi, na atakuja kuangalia nuru peke yake, ndio aende na maana nuru ni ya Mungu, giza siyo ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alipoumba tu mbingu na dunia, akaangalia akakuta dunia imejazwa na giza, akalete nuru, maana hakupenda giza. Amen. Na nuru ilipokuja ikatenganishwa, isishikane na huyu mtu anaitwa giza, ziwe mbili tofauti. Leo mimi nimeokoka na wewe umeokoka, matendo yako Sema yote, lakini nikitoka natoka another person. Naenda kufanya vitu vyote, ikifika Sunday niko wapi? Niko hapa. Sasa mimi ni yule ambaye ninamsifu Mungu kwa nini? Kwa ulimi peke yake, lakini ndani ya moyo wangu kumejaa giza. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Maandiko inasema hivi, Yesu Kristo ndiye aliyefanya yote. Hata mimi kuumbwa na wewe kuumbwa ni kwa nguvu za Yesu Kristo. Na ikiwa Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, basi lazima nuru iangaze mwenyewe. Glory be to God.
Amen.
Tutengwe na dhambi, tutengwe na giza, matendo yetu yasomeke light. Umeokoka? Ngapi wameokoka? Nasema niko hapa namngojea Bwana. Ready to go heaven. Ready to go heaven. Kwa ishara ya mkono tu.